Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imeanza kuchukua hatua za ujenzi wa mfereji mkubwa wa maji katika daraja linalotenganisha kata za Buguruni Malapa na ile ya Mivinjeni kwa lengo la kuhakikisha kwamba inazuia mmomonyoko wa ardhi usiendelee kutokea na kuathiri nyumba za wananchi katika eneo hilo, hasa mvua zinaponyesha. Mkandarasi anayesimamia ujenzi huo Bwana Juvenalis Kamugisha amesema ujenzi huo utasaidia mvua zinaponyesha maji kutotuama na kusababisha mafuriko na wananchi kushindwa kupita katika eneo hilo, huku wananchi walioongea na Kurasa wakielezea namna wanavyopokea ujenzi huo.
Nyumba ambayo haitaingia kwenye mchoro wetu, kwenye vipimo, haitaguswa. Ila tunachowaambia ni kwamba wazingatie kutoingiza mabomba humu. Hii haionyeshi mabomba yoyote kutoka pembeni kuingia humu. Kwa hiyo mambo ya kujenga visima vyao vya uchafu ndani ya mtaro hiyo na kuleta mabomba ya kutirisha maji machafu, hiyo haitaruhusiwa.
Maana hiyo kwamba kilio cha mwenyekiti Mwakilanga ilikuwa kwamba huu mfereji kadi ulivyokuwa unamomonyoka, ina maana mabilioni ya fedha yangeweza kutumika na nani, lakini kwa bahati nzuri kwamba wameshaweza kusikia hicho kilio na hatimaye kuja kuanzia ujenzi, kwa sababu kuna nyumba tayari zimeshaweza kumomonyoka kipindi hicho, lakini kwa ujenzi huu tuna imani kabisa hali hiyo inaweza ikapungua.
Mpaka hivi sasa wanatengeneza hivi, tunashukuru Mwenyezi Mungu, hali nzuri, maji hayakai tena, maji yanapita njia.
Kwa hiyo namwambiaje sasa mkandarasi wa ujenzi huu?
Mkandarasi nasema kazi yake nzuri sana, tena nzuri sana, anaboresha vizuri sana, sababu nauishia hapa mpaka chini kabisa kule.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa nguo za mitumba katika soko la mitumba la Big Brother lililopo Mabibo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kudhibiti uanzishwaji wa masoko holela ambayo mengi kati ya hayo wafanyabiashara wake wamekuwa hawalipi kodi serikalini. Wakizungumza na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema masoko holela yamekuwa ndio chanzo kikubwa cha ukosefu wa wateja katika masoko yanayotambuliwa na serikali na hivyo kusababisha biashara kuwa ngumu kwa kukosa wateja.
Sisi soko letu toka sasa hivi kwa miaka karibu mitatu minne, mzunguko wake ni mdogo. Umeona? Na mzunguko wake mdogo wa soko hili hapa, ujue kama watu wanalalamika wa Manzese, ujue hapa inakuwa mara 10 yake. Kwa hiyo kufupi bwana, soko letu kila siku kija hapa sasa tunalia kwamba hapa mzunguko wake mdogo, na una sababu ya masoko holela. Pamoja na hali ya maisha ngumu, lakini hali wanalalamika wafanyabiashara Big Brother tofauti na mawasiliano, tofauti na Mchikichi, tofauti na Manzese, hata Kariakoo. Hapa kumezidi, hapa kama kisiwani, kama Sudani.
Kwa hiyo sisi ambao tumewekwa katika masoko ambayo yanatambulika, masoko ambayo yanahitaji serikali labda ipate kodi, ipate mapato kutoka kwenye masoko, watu huko hawatufikii, watu huko hawaji kabisa kununua biashara. Yaani hiyo ni kitu ambacho kiko wazi.
Kwa hiyo hali ya uchumi wa Tanzania inazidi kwa sisi, sijui tuseme sisi wanyonge, sijui tuseme sisi wote wananchi wa Tanzania, inakuwa ni ngumu. Yaani kila unapotembea. Sisi kweli wafanyabiashara hapo zamani enzi ya Kikwete tulikuwa kwa siku umekosa 200,000, laki, ukosi kwenda nayo nyumbani. Lakini sasa hivi mpaka hivi sasa naongea sijakamata 100 na biashara ndo kama unavyoona.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo nchini Tanzania leo imetangaza gawio jingine la malipo ya faida ya robo ya mwaka ya shilingi bilioni 5.82 ambalo kampuni inagawia wateja wake wanaotumia huduma za fedha za Tigo. Mkuu wa kitengo cha fedha wa Tigo Bwana Christopher Kimaro amewaambia waandishi wa habari leo kwamba kampuni hiyo kwa ujumla imeshawalipa wateja wake wanaotumia huduma za fedha kwa njia ya simu jumla ya shilingi bilioni 58.1 kama malipo ya robo mwaka tangu kuanzishwa kwa malipo hayo ya riba na Tigo.
Gawio hili la kwanza kwa mwaka huu limeonyesha rekodi ya kukua kwa asilimia 11, ikiwa ni ongezeko la asilimia 2 kutoka robo iliyopita. Ongezeko hili limechangiwa kwa kiwango kikubwa na kukubalika kwa huduma za kifedha na viwango vizuri vya riba vilivyopokelewa kwenye mfuko wa dhamini uliopo katika mabenki ya mbalimbali ya kibiashara.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa kileo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.